Wananchi wa kijiji cha Makaani kwa Mburi, shehia ya Uwandani, jimbo la Ole, wilaya Chake Chake Pemba, wameeleza matumaini yao baada ya kuona hatua za awali za ujenzi wa skuli ya maandalizi zikianza katika kijiji hicho, ambapo wamesema utakapokamilika utasaidia kuondoshea usumbufu mkubwa wanaopata watoto wao katika kutafuta elimu hiyo. Wakizungumza katika mkutano wa maendeleo, wananchi hao wamemshukuru mwakilishi wa jimbo la Ole Masudi Ali Mohamed kwa juhudi anazochukua ya kulipatia ufumbuzi tatizo la ukosefu wa skuli ya maandalizi kijijini hapo.
Ni za vitendo. Kwa hili mheshimiwa, sisi tunamshukuru na tunaendelea kumwambia akaribu Makaani. Sisi wananchi wake tupo na bado tunampenda kama kawaida, na tunaendelea kumtakia dua kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ampe nguvu ya kuzidi kutuombea na sisi huko, ili neema na sisi zitufike Makaani.
Tunawashukuru kutupa msaada wenu huu wa kujenga eneo hili, kitu ambacho ni cha muhimu na ni cha maendeleo kwetu. Tunawashukuru sana kwa hilo.
Ni wajibu ndugu zangu. Kwa hiyo tumshukuruni sana mheshimiwa wetu mwakilishi aliyetufikiria akatuwezesha kutujalia jengo kama hili ndugu zangu. Kwa hiyo tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mheshimiwa, Allah akupe nguvu, isiwe hili la mwanzo wala la mwisho, iwe ni kuendelea na maendeleo haya ujiwekee kwa ajili ya duniani na akhira Allah tabaraka wa taala.
Kana na changamoto zote zilizomo barabarani, watoto kuumia kwa jua, jua kali, hamna usafiri, mtoto hata akifika skuli hata ile akili huwa haifanyi kazi. Lakini ambapo tutapata jengo hili hapa, naamini wazi tutapasisha kwa wingi tu, kutokana na mtoto atakuwa hana fikra za lile jua, hana fikra la kuwa kama mvua tayari wingu limetanda.
Pata mafanikio kwa maendeleo, ili kwa kunufaisha watoto kwa maisha ya baadaye. Mungu amjalie, amwezeshe na sie pamoja, ili amjalie apate nguvu zaidi na bidii na hekima na nguvu zake zote za Mwenyezi Mungu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Ole, diwani wa wadi ya Vitongoji pamoja na sheha wa shehia ya Uwandani, ambao ni miongoni mwa wasimamizi na wafuatiliaji wa ujenzi huo wa skuli ya maandalizi Makaani, walikuwa na haya kusema juu ya kuanza kwa ujenzi huo.
Jengo lisimame, hii nursery school ambayo watoto wetu kipindi kirefu walipata matatizo makubwa, walikuwa wanakwenda kusoma mbali. Siku za mvua ilikuwa yani hakuna kabisa wanafunzi ambao wanakwenda kutokea maeneo haya Makaani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hii ni neema kubwa sana ambayo imekuja, na nina imani ya kwamba baada ya nasari hii inshallah tutafungua, yani inshallah kwa uwezo wa Mungu itafuata mabanda ya kuanzia kidato cha kwanza, yani darasa la kwanza. Tuombeni Mwenyezi Mungu.
Muone, lakini yumo katika juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wake zile kero ndogo ndogo zote ziliopo zinamalizika. Inshallah tutakieni dua awe na uwezo mkubwa wa kuweza kufanikisha yale yote ambayo amekusudia.
Nawakumbushia muna neema kubwa ambayo munayo, na kupitia neema hiyo ndiyo kama mlizamu wa maendeleo ambayo yatatiririka hapa Makaani. Kwa hiyo niwaombe kama neema ambayo munayo muitunze na muikamate kwa meno ya magego. Na sime.
Hata hivyo, wananchi hao wamemwomba mwakilishi huyo kuendeleza juhudi katika kuzipatia ufumbuzi changamoto nyingine walizonazo, ikiwa ni pamoja na kufikishwa huduma ya umeme katika kijiji hicho.
Tunakuomba uharakishe mheshimiwa mwakilishi, na umeme nao ufike. Twaona choyo, tutaka juisi Makaani na sie. Ingawa juzi tushasikia kwenye redio umetangazwa utakuja, lakini kumbushe ile ya hodi hodi mheshimiwa mwakilishi ifanye huko mara kwa mara, kawahodishie jamani, kule kwa hala harakeni mupeleke.
Pia tunawaomba mtakapojenga skuli hii kuwaajiri vijana wetu waliokuwa hawana ajira katika eneo hili, kwani wapo na wenye sifa nzuri tu.
Ujenzi wa skuli hiyo ya maandalizi ambayo inatarajiwa kuwa na madarasa mawili, ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na vyoo vitano unajengwa kwa fedha za mwakilishi wa jimbo la Ole Masudi Ali Mohamed pamoja na msaada kutoka taasisi ya Milele Zanzibar.